Niwakaribishe kwa dakika chache ambazo tunazo kwa kipindi cha sasa. Nimeambiwa na vipindi viwili. Moja, tutajifunza neno la Mungu asubuhi hii litupatie nguvu na chachu mpya, ili tunapokuwa tukiendelea na maisha haya tufahamu sisi ni akina nani kama ambavyo Biblia imefunua kuhusiana na wanawake. Lakini jambo la pili ambalo tutajifunza hapo baadaye, tutaangalia utume na mwanamke au na utambulisho wake. Kwa hiyo kutakuwa na vitu kama viwili hapo kwa pamoja. Moja, tunaangalia mission, lakini pili tunaangalia utambulisho wake yeye mwanamke. Bwana asifiwe. Na title yetu, labda kabla sijaanza message ya leo nisome. Ukiangalia ile ratiba ambayo kiongozi wetu ametutumia pale, kuna nukuu ya Ellen G. White, napenda niisome ili muweze kuisikia. Wangapi wameiona? Okay, basi inasomeka hivi: mwanamke aliye na roho ya maombi ambaye amejifunza siri ya kumkaribia Mungu, anasema ana ushawishi wenye nguvu. Haleluya. Haleluya. Ana ushawishi wenye nguvu kwa ajili ya wema nyumbani kwake na katika kanisa lake. Haleluya. The powerful influence. Hiyo ndio jambo la msingi ulipigie mstari. Ushawishi wenye nguvu. Kwa sababu kila mtu ana ushawishi. Wanaume wana ushawishi wao kama wanaume. Wanawake pia wana ushawishi wao kama wanawake. Ili ushawishi uweze kuwa sharpened, unolewe vizuri, ndio wanasema ushawishi wenye nguvu ambao una uwezo wa kuleta mabadiliko na kufanya vitu vionekane. Anasema unatoka katika kuwasiliana na nani? Na Mungu. Haleluya. Haleluya. Somo la asubuhi ya leo nimelipa kichwa ambacho kinasema mwanamke katika Biblia, the woman in the Bible. Hii ni mada pana sana. Yaani tukisema tuanze kuichambua na kujifunza kipengele kimoja baada ya kingine, hapa tunapaswa tuwe na wiki nzima au ikiwezekana hata wiki tatu tukiangalia mwanamke katika Biblia. Na kwa sababu ni mada pana sana, leo tutajaribu kuangalia vipengele vichache sana kwa dakika hizi ambazo nimepewa, vipengele vichache sana tunapojifunza kuhusiana na mwanamke katika Biblia. Nimekuwa katika makuzi yangu, nimekuwa nikisikia katika jamii ambayo imekuwa inanizunguka, mashuleni ambako nimepita na kila mahali, nimekuwa nasikiliza watu wakisema ya kwamba mwanamke katika jamii au katika familia hana wajibu mkubwa sana ukilinganisha na wa mwanaume. Halo? Halo? Wangapi tuko pamoja? Naona kama tunasinzia. Unajua sasa hivi kumekucha, eh? Ni asubuhi. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tuchangamke kidogo. Kwa hiyo watu wamekuwa na mtazamo huo, wanaeleza kwamba mwanamke ana wajibu wa muhimu sana ukilinganisha na mwanaume, lakini pia mwanamke hana nafasi ya muhimu sana ukilinganisha na mwanaume. Na wengine wanafikia mbali zaidi ya kueleza kwamba mwanamke wala si lolote wala si chochote. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Haleluya. Na hasa katika malezi yake. Kanisa letu linatupatia malezi mazuri ambayo yanatusaidia kila mtu afahamu umuhimu wake, kila mtu afahamu wajibu wake, kila mtu afahamu nafasi yake alionayo katika familia yake, katika jamii yake, katika taifa lake. Haleluya. Hiyo ndio kazi ambayo kanisa letu linaifanya, na kwa mahususi kabisa ndio maana hata idara hii ya huduma za wanawake ilianzishwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Na unajua kitu kizuri siku zote lazima kitakuwa na upinzani. Mnafahamu historia hata ya uanzishwaji wa idara hii ya huduma za wanawake.
Jinsi ilivyoanzishwa imekutana na upinzani mkali. Ni kweli si kweli? Na hasa katika ukanda wa Afrika huku. Unajua sisi hasa wa Afrika tumekuzwa tukiwa tunaona ya kwamba mwanamke kidogo yuko inferior zaidi ya mwanaume. Ni mtazamo, na niwaambie ni ngumu kuuproot hicho kitu katika vichwa vya watu hasa Afrika. Inahitaji neema ya Bwana. Haleluya. Haleluya. Mwanamuziki mmoja anaitwa James Brown, ukiangalia kwenye mitandao, miaka ya 60, 1960 alitoa wimbo ambao unaitwa ni Katika Ulimwengu wa Mwanaume. Wimbo huo ulikuwa unaelezea kwamba ukiangalia mashine, ukiangalia ndege, ukiangalia vitu vingi hapa duniani vimebuniwa na mwanaume, mwanamke hajafanya. Na hivyo basi ulimwengu huu ni kwa ajili ya mwanaume. Na ameweka mtazamo huo ya kwamba wanaume wanao umuhimu mkubwa katika teknolojia, katika mifumo ya umeme, katika mitambo, uanzishwaji wa mitambo mbalimbali na mambo mengine mengi wameyafanya wanaume zaidi ya wanawake. Hiyo ilikuwa miaka ya 1960. Huu wimbo uliuzika. Ukiangalia katika listi ya moja kati ya nyimbo ambazo ziliuzika sana na zilisikilizwa sana katika kizazi cha wakati huo ni wimbo wa James Brown ambao ulikuwa unaelezea habari ya umuhimu wa mwanaume zaidi ya mwanamke. Sasa jamii ina namna ya kumjenga mtu. Jamii ina namna ya kumshepu mwanamke. Mitazamo hiyo mingi ambayo imekuwepo katika jamii ina washepu wanawake katika mlengo fulani ambao inawafanya washindwe kufahamu utambulisho wao halisi. Haleluya. Ninaongea hapa kwa tahadhari nikiwa najua ya kwamba kuna extreme mbili. Sikiliza kwa makini sana. Moja, extreme ya kwanza ni wale watu ambao wao wanamgandamiza mwanamke na kueleza kwamba hana nafasi yoyote katika jamii. Lakini extreme ya pili ni wale ambao wanataka wamweke mwanamke katika nafasi ya mwanaume. Vitu ambavyo katika Biblia vyote hivyo haijavieleza. Bwana asifiwe. Ndio maana tuko hapa kuangalia mwanamke ni nani kama alivyofunuliwa katika Biblia. Atafute utambulisho wake katika Biblia. Haleluya. Yaani jamii ina uwezo wa kukufanya ukawa mtu duni. Jamii ina uwezo wa kufanya ukawa mtu maskini. Jamii ina uwezo wa kufanya ukawa mtu mtumwa. Na unaweza usiwe ni mtumwa kama wale watumwa, lakini ukawa ni mtumwa wa kifikra. Lazima ufahamu utambulisho wako halisi as a woman. Haleluya. Na utambulisho wako unatoka wapi? Kwenye Biblia. Huyu mama ametuongoza vizuri, yule mama wa maombi anasema kwamba kama hatuna connection na Mungu kwa njia ya maombi, hatuwezi kufahamu utambulisho wetu. Tukiomba Mungu atatufunulia sisi ni akina nani, jambo la kwanza. Jambo la pili, Mungu atatufunulia wajibu wetu katika familia, lakini katika jamii pia, kwa maana ya kanisa alafu na jamii. Wajibu wako wewe kama mwanamke ni upi? Jambo la tatu, Mungu atatufunulia nafasi yetu, position. Haleluya. Sasa wengi wanaanza na position ya mwanamke baada ya dhambi. Lakini sikiliza, Mwanzo 1 mstari ule wa 26. Mwanzo 1 mstari wa 26. Biblia inasema hivi: Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu. Huyu mtu anayesemwa hapa alikuwa ni nani? Adamu au Hawa? Ndiyo Mungu anasema hapa, ukiona anasema tufanye hapa, unaona kuna ni mazungumzo ambapo Mungu anaongea na nafsi nyingine ya kiungu. Haleluya. Kwa hiyo hapa kuna nafsi zaidi ya moja za kiungu ambazo ziko katika conversation.
Let us make man in our image. Haleluya. Tufanye mtu kwa mfano wetu. Sasa huyu mtu hapa alikuwa ni mwanamke au mwanaume? Mwanaume, okay. Mwingine? Wote. Mama pale. Wakatawale. Huyu naye amebatizwa. Alisema mwanaume, ila sasa hivi naye amebatizwa katika ubatizo wa mama. Anasema tufanye mtu. Huyo mtu anafafanuliwa hapo mbele, wakatawale. Kwa hiyo kama una Biblia ni yako, pigia mstari neno mtu alafu wakatawale. Kwa hiyo mtu wakatawale ina maana ni wengi au wawili, maana kuanzia wawili ni wengi. Asante sana mama. Mtu wakatawale. Sasa hapa ndio wengi wanapigwa chenga. Hata wengine ukisikia anasema kwamba Mungu ni mmoja katika nafsi tatu, wanapigwa chenga, wanashindwa kuelewa hivi wakoje, wanakuwaje wengi. Sio mada yetu ya leo, lakini tunachoongelea hapa ni utambulisho wa mwanamke. Biblia inasema Mungu akasema tuumbe mtu, mtu wakatawale. Fungu la 27 linasema hivi, unaweza ukaliproject fungu la 27, anasema Mungu akaumba mtu. Fungu la 27, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake na kwa sura yake. Alimuumba mwanamume na mwanamke ali. Hebu mshauti amina. Kwa hiyo mtu hapa anafafanuliwa ni mwanaume plus mwanamke, ndio unapata mtu. Ila wa kwanza kuumbwa katika hawa alikuwa ni mwanaume. Wanapishana, unajua mwanaume na mwanamke wanapishana masaa katika kuumbwa kwao, wanapishana masaa, lakini wote waliumbwa siku ya sita. Yaani ni mfano mtu amezaliwa asubuhi, mwingine akazaliwa mchana. Bwana asifiwe. We are finding our identity as women. Maana hapa tunazungumzia mwanamke katika Biblia, na leo tuko katika setting ya mwanamke. Haleluya. Kwa hiyo mwanamke aliumbwa. Sasa tunaanza kupata jinsi Biblia inavyoeleza kwa kina kuhusiana na mwanamke ni nani. Maana tunatafuta utambulisho wetu, na katika kutafuta utambulisho wetu tunahitaji tuchukue majukumu yetu kwa uaminifu. Bwana asifiwe. Hatuko kama wanawake wengine, unasikia wanasema tunataka haki zetu. Hivi ni haki zipi? Sasa kama wewe haki zako anazo mtu mwingine, wewe si una shida? Mtu anayejitambua moja kwa moja ataishi kulingana na vile alivyojitambua. Haleluya. Ndio maana anasema mtu wakatawale, na huyo mtu ni mwanaume na mwanamke. Kwa hiyo mwanaume jumlisha mwanamke ndiyo unapata mtu. Sasa kutoka katika fungu hilo la kwanza, kabla hata ya dhambi kuingia duniani, tunaona utambulisho wa mwanamke hapo. Tunauona kabisa mwanamke ni nani. Kabla nisikie kutoka kwenu, mwanamke ni nani? Ni mtu, ni mwanadamu. Haleluya. Na unapoongelea habari ya mtu au mwanadamu, hapo unagusa mahali ambapo Mungu anapathamini sana. Haleluya. Kwa hiyo thamani yake kama mwanamke ni ya maana, kama vile ambavyo mwanaume ana thamani, vivyo hivyo mwanamke. Mambo kama matano ambayo nitayagusia kwa ufupi sana kuhusiana na mwanamke ni nani, na hasa tunaangalia identity yetu mwanamke katika Biblia. Tusome Zaburi 139 mstari wa 14. Zaburi 139 na mstari ule wa 14. Neno la Bwana linasema hivi: nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na kutisha. Haleluya. Haleluya.
Fungu la 14 anasema, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na kutisha. Kwa hiyo mwanamke ni nani? Jambo la kwanza, mwanamke ni kiumbe wa Mungu. Haleluya. Yeye ni mwanadamu, Mungu alimuumba na ameumbwa, anasema kwa jinsi ya ajabu na kutisha. Kwa hiyo ni kiumbe wa utisho. Haleluya. Lakini ni kiumbe wa ajabu. Uajabu wake unakuja kulingana na kile ambacho Mungu alimuumba akamkusudia yeye aweze kukiishi kwacho. Hiyo ni jambo la msingi ambalo linafunuliwa hapo, ya kwamba mwanamke ni kiumbe wa Mungu. Ni mwanadamu, ni mtu. Kwa hivyo ni wa thamani mbele za Mungu. Mungu alikusudia, Mungu alipanga na Mungu alimuumba mwanamke. Kumekuwa na mawazo ambayo watu wanayaleta ya kwamba mwanamke aliumbwa kama wazo la baadaye, kwamba Mungu aliumba mwanaume, ndio ulikuwa mpango wake, lakini baadaye akaona kwamba kuna haja ya kuwa na nani? Na mwanamke. Lakini sivyo ambavyo Biblia inaeleza. Lile fungu tulilolisoma mwanzoni anasema na tufanye mtu. Ina maana kwamba Mungu tayari alikuwa na wazo la kuanzisha mtu, kuanzisha mtu wa jinsia ya kike na mtu wa jinsia ya kiume. Na wanaumbwa hivyo kwa sababu ya kazi ambayo Mungu amewapatia waje waifanye duniani. Ukisikia mwanamke, maana yake ni jukumu analolibeba yeye kama mwanamke. Lakini pia ukisikia mwanaume, ni jukumu analolibeba yeye kama mwanaume. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo tunaliona hapo, Biblia inafunua ya kwamba mwanamke ni kiumbe wa Mungu. Lazima tuwe na mtazamo huo tangu mwanzo ili isitupe shida tunapoenda mbele baadaye. Jambo la pili, Mungu aliumba mwanamke akikusudia ya kwamba mwanaume, akijua ya kwamba mwanaume hawezi kuishi bila mwanamke. Halo? Wakorinto wa kwanza 11 mstari wa 9. Ngoja waliproject hilo fungu. Wakorinto wa kwanza 11 na mstari ule wa 9. Sikiliza Biblia inasema, wala mwanamume hakuumbwa kwa ajili ya nani? Bali nani kwa ajili ya nani? Haleluya. Yule dada ameelewa vizuri. Kwenye makambi tulikuwa naye, hilo fungu niliwafanulia vizuri na kwa undani. Haleluya. Biblia iko wazi, very clear kwamba mwanamke ameumbwa kwa ajili ya, sio mwanaume kwa ajili ya. Kwa hiyo wanawake wote unapowaona wameumbwa kwa mahususi kwa ajili ya watu fulani. Haleluya. Kwa nini? Kuna sababu yake. Tunaweza tusiangalie leo, lakini kuna sababu yake. Na hiyo ni Biblia, iko wazi, iko bayana kabisa. Mwanamke yoyote ni wa maana, ni wa muhimu katika jamii. Anaweza kuwa ni mtoto wa kike, anaweza kuwa ni mama, anaweza kuwa ni mke wako, anaweza kuwa ni shangazi, mama mdogo, mtu yoyote wa jinsia ya kike. Biblia inasema mwanamke aliumbwa kwa ajili ya mwanaume. Na ndio maana mwanaume yoyote akiishi katika dunia hii hana kabisa mwanamke wa aina yoyote, ana shida kubwa sana. Kwa sababu aliumbwa kwa ajili yetu. Haleluya. Kama ni mama, kama ni bibi, kama ni shangazi, kama ni nani, ni wa muhimu. Na ndio maana hata ndani ya kanisa Mungu anawaleta wanaume na wanawake pia. Kwa nini? Kwa sababu ya uthamani wao, lakini kwa sababu ya kazi au jukumu ambalo Mungu ameliweka katika maisha yao. Hilo ni jambo la msingi sana, tunapaswa kulifahamu. Haleluya. Sikilizeni. Adamu aliumbwa na Mungu, si ndio? Mungu alifinyanga kabisa udongo hivi, na nafsi ya kiungu ambayo Ilifinyanga ilikuwa ni nani jamani? Ni Yesu. Haleluya. Kwa akafinyanga kabisa ule udongo, akafinyanga, akafinyanga, akampulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Baadaye anakuja kuumbwa mwanamke kutoka kwenye ubavu wake, anatengenezwa mwanamke, anatengenezwa. Kwa hiyo Adamu na Hawa walifinyangwa na Mungu, Mungu akawafinyanga. Wanadamu wengine Mungu alipoumba akatoa agizo. Agizo la kwanza ambalo Mungu analitoa kwa jamii ya wanadamu, anasema zaeni. Kuzaa ndio ilikuwa agizo la kwanza ambalo Mungu alilitoa katika Biblia nzima. Bwana asifiwe. Sio kufanya kazi, ni kufanya nini? Kuzaa. Haleluya. Hivi mtu anaweza kuzaa akiwa mwanamke na mwanamke au mwanaume na mwanaume? Kwa hiyo utagundua hapo kuna kitu kikubwa sasa ambacho Mungu amekifunua hapo. Utakatifu wa maisha ya ndoa. Sema zaeni. Baada ya kuzaa sasa mtaijaza nchi. Sasa wanadamu wengine wote baada ya wale waliofinyangwa na Mungu wanakuja duniani kupitia nani? Mwanamke. Haleluya. The woman is the only medium ambayo Mungu anaitumia kuwaleta watu wapi? Duniani. The only, yani hamna, through women. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema hivi, Mwanzo 2 fungu la 18. Mwanzo 2 fungu la 18 anasema Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia nani? Msaidizi. Kwa hiyo tunapata jambo la tatu hapo. Mwanamke ni msaidizi. Hivi anasaidia nini? Nione mikono. Anasaidia nini? Find your identity from the Bible. Hallelujah. As a woman. Mwanamke anasaidia nini? Kazi ya nyumbani. Unajua tukishindwa kuelewa tutatembea na ideas kama za kina James Brown badala ya kutembea na ideas za nani? Za Mungu ambaye alituumba sisi. Mwanamke ni msaidizi. Neno hilo msaidizi kwa lugha yake ya asili ni neno ezel, kwa neno la Kiebrania. Neno hilo ezel lina maana pana sana ambalo linafunua kazi na jukumu ambayo Mungu amempatia mwanamke. Sikilizeni, katika Biblia wa kwanza anayetajwa kama msaidizi wa wanadamu ni Mungu. Haleluya. Mungu ndiye msaidizi wetu. Hata Daudi anaeleza ya kwamba Mungu ndiye msaidizi wetu. Yesu alivyokuwa hapa duniani alisema nitawaletea nani? Msaidizi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni msaidizi. Anapoitwa msaidizi kwa lugha ya Kiyunani inaitwa parakletos. Neno hilo parakletos, kazi anayoifanya Roho Mtakatifu ni ya kutusaidia sisi wanadamu katika madhaifu yetu. Sasa kwa nini mwanamke aitwe msaidizi? Kazi anayoifanya mwanamke ni kazi ya usaidizi. Anamsaidia mwanaume katika madhaifu yake. Haleluya. Anamsaidia mwanaume na ndiye anayemkamilisha katika mapungufu yake. Kwa hiyo ni dhana pana zaidi. Wengine wanafikiri kwamba mwanamke anapoitwa msaidizi basi ni kwa ajili ya kuosha vyombo, kwa ajili ya kufua pamoja na shughuli nyingine ndogo ndogo katika familia. Lakini maandiko hayatufunulii hivyo. Yanatuambia kwamba mwanamke ni msaidizi kwa sababu kazi aliyopewa ni kazi ya maana sana ambayo inafananishwa, yani kazi yake inafananishwa na jukumu alilonalo Mungu kwa jamii ya wanadamu. Sasa ni ndogo jamani? Hapana. Ndiyo maana lazima kila mwanamke anapaswa ajitambue ya kwamba Mungu amempatia jukumu nyeti, si tu katika familia, Lakini pia katika jamii na katika kanisa la Mungu. Haleluya. Ndio maana idara hii ipo kwa ajili ya kutusaidia na kutuamsha, kutusaidia kufahamu sisi ni akina nani na tunawezaje kufanya kazi zetu na kazi ya Bwana ili tuweze kufanikisha kazi hiyo. Maandiko yanasema, nitasoma nukuu chache kwa dakika hizi zilizobaki. Ellen White anaeleza, anaandika hivi katika kitabu cha Wazee na Manabii, anasema Mungu mwenyewe ndiye aliyempa Adamu mwenzi wa maisha. Alimpa msaidizi wa kufanana naye, msaidizi anayelandana naye, yule aliyefaa kuwa naye na ambaye angekuwa pamoja naye katika upendo na huruma. Hawa aliumbwa kutoka katika mfupa uliotwaliwa sehemu ya ubavuni mwa Adamu. Halo? Anasema ubavuni mwa Adamu, akimaanisha kwamba hakupaswa kumtawala mumewe. Haleluya. Ndio nasema tuna avoid zile extreme mbili. Hakupaswa kumtawala mumewe kama kichwa, wala kukanyagwa chini katika miguu yake Adamu kama aliye duni. Ellen White ameziweka very clear. Mwanamke alitwaliwa katika ubavu, maana yake kwanza asimtawale nani? Lakini jambo la pili, asiwe duni, yani akuchukuliwa huku labda udongo wa kwenye miguu au kwenye magoti wapi, asiwe duni, alitwaliwa hapa ili apendwe. Haleluya. Lakini pia anafunua jinsi ambavyo yeye anajaza nafasi ambayo iko wazi katika maisha ya Adamu. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio inafunua jukumu kubwa kwa kazi hiyo, na jukumu hilo linatufanya tufahamu ya kwamba Mungu alipomuumba mwanamke alimpatia vitu vifuatavyo vya muhimu tunapokuwa tukihitimisha, ambavyo kimsingi mwanaume hajapewa kulingana na kazi aliyopewa. Ngoja nivitaje kwa haraka mambo ambayo Mungu amemjalia mwanamke, na amepewa mambo hayo ili aweze kumsaidia katika kazi yake ya usaidizi kama mwanamke. Samahani kidogo. Okay. Jambo la kwanza, Mungu amemuumba mwanamke na kumpatia uwezo wa kulea. Haleluya. Haleluya. Unajua hiyo nguvu ya wanawake ya kulea inapogeuzwa katika kuifanya kazi ya Mungu, matokeo yake yanakuwa ni makubwa mno. Na ndio maana Ellen White anasema ya kwamba mwanamke ana uwezo wa kufanya kazi ambayo mwanaume hawezi kuifanya, maana wao wanafika mpaka kwenye mioyo ya watu kwa sababu tu ya uwezo waliopewa, uwezo wa kulea. Uwezo wa kulea wamepewa wanawake. Haleluya. Sisi wanaume tunaweza kuwa na influence katika kuhakikisha tabia za watoto wetu zinaimarika, zinakuwa njema, lakini ule uwezo wa kuhakikisha mtu anakuwa mtu, Mungu ameukabidhi kwa mwanamke. Haleluya. Na ndio maana wanawake wanapaswa wafahamu jambo hilo. Na kama kuna kitu ambacho Mungu anahitaji kutoka kwa wanawake ni wao wajitambue. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, Mungu alipomuumba mwanamke amempatia uwezo katika ushawishi. Ile nukuu ya kwanza tulisoma, anasema kwamba mwanamke anapokuwa na roho ya maombi, ushawishi wake unakuwa na nguvu, unakuwa na matokeo. Mungu alipomuumba mwanamke kampa nguvu ya ushawishi, the power to influence. Na nguvu ya ushawishi ndio tunao wanadamu wote, wanaume na hata wanawake, lakini wanawake wamepewa nguvu ya ushawishi kuliko hata wanaume. Ukiona tu hata pale bustani ya Edeni, ni jambo gani ambalo lilimfanya Adamu akala tunda? Unadhani ni nini? Nguvu ya ushawishi aliyokuwa nayo nani? Mwanamke. Yaani hapa alishindwa Kuhimili ni hivi, ni kuhimili au kustahimili? Alishindwa kustahimili ushawishi wa mwanamke. Na shetani ni mjanja, anajua ya kwamba through women Mungu anaweza kuaccomplish mambo makubwa sana. Kwa sababu alipomwingia mwanamke alijua kwamba akienda lazima atafanyaje? Atafaulu. Kama angeenda kwa mwanaume angekwama. Lakini akapitia huku. Kwa hiyo Mungu amempa jambo hilo ili kuweza kumsaidia katika kazi yake. Jambo la tatu, napohitimisha, mwanamke amepewa mvuto, na jambo la nne, mwanamke amepewa nguvu katika maneno yake, katika kauli zake. Ndio maana yeye anaitwa mwanamke au msaidizi. Sasa yote haya mwanamke anapoyafahamu yakamtambulisha ya kwamba yeye ni nani, atakuwa na nafasi kubwa katika familia yake, katika kanisa lake na katika jamii yake. Mungu atusaidie asubuhi ya leo ili tuweze kufahamu utambulisho wetu hasa sisi ni akina nani, tukauishi kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.
Tutaendelea na wimbo namba 134 beti la pili mpaka mwisho, huku watu wakileta maombi yao. Kama kuna maombi ambayo bado unayo huko hujaandika, basi malizie ili uyalete yote, ili tunapoelekea kuomba kwa pamoja tuwe tumeshaleta maombi yetu yote. Tafuta daima utakatifu, uwe peke yako ukimwabudu, ukimwangalia Mwokozi wako, utabadilishwa kama alivyo. Tafuta daima utakatifu, kiongozi wako awe Yesu tu. Katika furaha au huzuni, dumu kumfuata Yesu Mwokozi. Tafuta daima utakatifu, umtawaze Roho moyoni mwako, akikuongoza katika haki, hufanywa tayari kwa kazi yake.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na huduma zetu na sasa ni wakati wa kuongea na Mungu. Asubuhi hii vile tulivyo, Nialike kila mmoja wetu kuona jinsi ambavyo Mungu huyu mkuu, kama ambavyo somo lililofundishwa kwetu, amekusudia mema kwa watoto wake. Mwanaume na mwanamke ni sura na mfano wa Mungu. Nilikuwa na wasiwasi sana leo, nikafikiri nikija kwenye maombi ya wanawake nitakuwa mwanaume peke yangu. Nilikuwa naogopa. Nikasema haya maombi haya sasa, unajua ukiwa umekaa katikati ya wanawake tupu inahitaji ujasiri. Mimi ilinisumbua kweli, hata wakati natafuta mke nilikuwa interaction na kina dada, ilinisumbua kweli. Sasa ikatakiwa niende nikamwage ya moyoni kwa mtu. Mchungaji anatabasamu tu, lakini namshukuru Kristo wa neema yote. Nilipata ujasiri. Kwa hiyo kina baba mlioko hapa, kina kaka mlioko hapa, Bwana wabariki. Nina mshukuru Mungu kwa somo ambalo Pastor Ngesi amelieleza. Inatusaidia kujidogosha. Sijui hicho ni Kiswahili au namna gani. Wakati fulani yani sisi ni wana mama tu, ni wana mama tu. No, ninyi sio kina mama tu. Ni sura na mfano wa Mungu. Na kwa kweli kwa Ushindi kina mama, yani mimi ukinitajia wanawake Ushindi, masikio, kichwa, akili zinanyanyuka kabisa. Nafikiri tunaofanya nao kazi kwenye ofisi ya wazee mnaelewa hii lugha. Yaani unajua hili ni engine na gearbox ya kanisa. Jamani, Bwana asifiwe sana. Yaani Bwana awabariki sana. Sasa kuna wanawake ambao wanatufundisha kutuongoza kwenye maombi. Sasa alikuwepo Miriam, mwanamke ambaye si kweli kwamba alikuwa na ukamilifu sana, lakini akiwa mdogo na anaposhuhudia vijana wa kiume wakiuawa, alikuwa akiwatch usalama wa mdogo wake, ambaye hakujua kwamba huyo Mungu angemtumia kufanya makubwa kwa ukombozi wa watu. Ninaomba kina mama sasa tukaombe kuwa watu ambao tutakuwa walinzi wa watoto ndani ya malango yetu, wa watoto wa kanisa, wa watoto wanaoendelea kukua, iwe ni katika kuwaalika siku ya Sabato. Wako akina mama niliyopata shuhuda kwamba kila Sabato walichukua watoto wa majirani zao, walikuja nao kanisani, wakala chakula, wakapata fellowship na watoto wenzao. Watoto hao walipokuwa watu wazima walimpokea Yesu. Omba kibali kwa Mungu kuwa aina ya mama kama Miriam. Hata alipokuwa mtu mzima, Mungu alimuongoza kuimba shangwe na kuwapatia ujasiri watu kwamba wamekombolewa, na aliimba akiwapatia matumaini kwamba mbali na safari ndefu hatutachoka, maana mkono wa Bwana uko pamoja nasi. Omba kuwa mama anayeweza kutia shime mtu mwingine akakua kwa imani. Uko tayari kuomba kwa ajili ya hiyo? Maombi yanaendelea, lakini tunaomba tukipitia kwa Miriam kama kielelezo chetu cha kuomba. Hatusomi popote familia ya Miriam, lakini tunasoma zaidi ya sehemu moja kwamba alifanya sehemu katika utumishi na karama zake. Omba pia Mungu aoneshe karama yako kwa ajili ya faida kwa jamii kama Miriam. Ni wako Bwana ninasikia unaponena nami, lakini kweli nataka
kwako nizidi kusogea.
Bwana vuta,
Bwana vuta, nije nisogee sana kwako.
Hapo hapo ulipoketi, unapoendelea kuimba kiitikio hiki,
Bwana
Takuwa na ukimya ambao kila mtu ataomba.
Nije
Omba kuwa mlinzi wa familia yako, omba kuwa mlinzi wa majirani zako kwa kulea watoto wadogo unaowaona wakiingia na kutoka katika malango yako.
damu
Tumia wakati huo wa kimya kuomba sasa. Kila mtu aendelee kuomba. Na baada ya ombi hili katika aspect hiyo, tutaangalia mwanamke mwingine ambaye anatupa nguvu na sisi tukiomba tuombaje. Endelea kuomba. Na hata wanaotufuatilia katika mtandao, endelea kuomba ya kwamba Mungu, kuna watoto wadogo walioko hapa. Yumkini katika mazingira ya nyumbani kwenu unaona watoto ambao bado wanavalishwa ilizi, wazazi wakitumaini kwamba watalindwa. Miriam alilinda usalama wa Musa kwa kuhakikisha hadhuliki. Hata alipohakikisha binti Farao amemchukua, alisogea na kupendekeza mlezi ambaye alikuwa ni mama mzazi wa Musa, bado alikuwa salama. Omba hekima ya namna ya kufanya hiyo huduma kwa watoto wadogo, kwa vijana wadogo, ikae ndani yako. Hata hivyo wewe ni mlezi, endelea kumwomba. Asante Yesu kwa sababu umesikia maombi ya watoto wako. Tunapokwenda kuangalia jinsi ya kuomba kama ambavyo wanawake kwenye Biblia walifanya, na sisi ukatujenge tena kwa jina la Yesu, amen. Tunaenda kuomba kama Hana alivyoomba. Hana ni mwanamke ambaye alibarikiwa kuwa na ndoa yake nzuri. Hakupitia migogoro ya kunyanyaswa na mumewe, alimpenda sana. Kina mama wacha Mungu, tumepata waume ambao wanamfahamu Mungu na ni sehemu ya kututia moyo. Ijapokuwa kunaweza kuwa na asilimia nyingine za kina mama wanaopitia machungu na changamoto za mahusiano katika ndoa zao, lakini Bwana na watetee. Hana hakupata changamoto kutoka kwa mumewe kwa sababu kuna nyakati ambapo mume wake alitoa sadaka kwa ajili yake. Hivi karibuni nikiwa nafikiri jinsi ambavyo Mungu ametenda na amemtetea mke wangu, sina kiwango cha kumshukuru Mungu. Na kitu fulani hata sikujua hili somo kwamba linaweza likawa na kitu, lakini kumbe nimepata nguvu, mama mchungaji. Wakati fulani mume fanya kitu kwa ajili ya mwenzi wako. Amen. Sikujua si kwa nini iko kitu kimekuja hapa. Nikamwambia mke wangu, najua hatukupanga, sikufikiri, lakini kuna kitu katika ibada ya leo nimeguswa kufanya kwa ajili yako. Haimaanishi kwamba hata kuwa na magumu na machungu au uzoefu ambao bado anamtafuta Mungu. Yeye kama yeye, hayo Bwana anamtetea na kumpatia ushindi. Hana hakupitia hizo, alipitia uchungu wa kutopata mtoto kwenye ndoa yake. Na bahati mbaya, zamani Mungu alijifanya kama haoni. Siku hizi kwetu kwa kina baba anaona. Mke wako akipitia magumu kiangi, ukasema namtafutia bi mdogo, siku hizi Mungu anaona. Zamani alijifanya haoni. Kina baba walikuwa wanapata mlengo wa pili na wanaongea na Mungu. Hivi Mungu airudishe kidogo kwetu au namna gani? Yesu alishazaliwa na alikufa msalabani, na neema yake yatosha kwetu. Amen. Sasa huyu mama, mbali na upendo, mbali na vyote, kuna mambo ya kukaa sawa. Ninyi kina mama sikilizeni, amesema mwenyekiti, Mungu anaweza akawa ametubariki kuwa na nyumba, tuna magari, lakini kuna vitu vinavyohitaji tupige hatua kumsogelea. Na ndio maana tuko hapa. Bwana asifiwe sana. Sasa Hana alipeleka shida yake kwa Mungu akalia. Ninapenda vitu vifuatavyo. Cha kwanza, alijua anahitaji mtoto. Kama uko hapa kwenye ndoa yako unahitaji mtoto, Hana anatufundisha kuomba. Cha pili, she was very specific in her prayers. Kwa sababu Mungu, nataka mtoto, sio mtoto tu, mtoto wa kiume, na nitamtoa kwako.
Kwa hiyo wakati fulani Mungu anataka tuseme vile vilivyo vizuri kwetu, kwa sababu anasema kama sisi wazazi tu waovu tunaweza tukawapatia watoto wetu vipawa vyema, vipi Baba ambaye ni mtakatifu? Na ndio maana tusiwe na wasiwasi, tuna Mungu mtakatifu anayesikia. Hapa hata kama unaiba zaka na sadaka unaweza kumuomba rehema. Ndio maana tulishajitakasa kabla ya maombi haya, tuliomba rehema, amesikia. Mungu sio mtu wa kuanza kusema sawa nimekusamehe, lakini sasa naona kama utaiba tena. Sio Mungu. Kwa hiyo nenda kwake sasa kwa ujasiri, isipokuwa tu dhambi uliyoomba toba yake usirudie. Ndio anachopenda. Jamani, Bwana asifiwe sana. Anajibu. Kwa hiyo be specific kwamba Mungu, ninaomba kwa ajili ya uchumi wa familia yetu, natafuta kazi, nibariki, mbariki mume wangu aweze kufikia malengo katika ABC za familia yenu sasa hivi. Be specific. Yaani taja kitu ambacho Mungu unataka akitende. Hana ametufundisha hivyo. Wangapi sasa najua tumeandika. Amina. Haya tulioandika very specific. Niwaambie sasa kupitia Hana, Yesu anajua haja zetu. Very specific. Kama ukuandika specific prayer, andika tena. Mwambie Mungu, umri unasogea, naomba nisaidie nipate gari, maana sasa kuja kanisani kumekuwa kugumu. Gari tu zuri tutakalokuwa linatumia mafuta rahisi na nisiuziwe na matapeli. Hilo ni specific prayer. Amen. Na Mungu, watoto wangu wanakaribia kuoa na kuolewa, ninaomba neema yako ili waoe na kuolewa na vijana wacha Mungu, harusi hiyo ifanyike kanisani, nipate utulivu katika umri huu, sitaki pressure, Mungu nisamee. Jamani, Bwana asifiwe. That's a specific prayer. We learn it from Hannah of the Bible. Amen. Ndio. Wajua haja zangu, huzuni zangu zake, hata katika vita akiwapo salama. Katika sehemu hii ya pili sasa, nashukuru katibu kwamba anatupatia karatasi kama ukuwa na specific prayer, lakini naamini tumeandika, lakini unaweza kuchukua ukaandika. Naomba tuwe kimya katika kumwambia Mungu a very specific prayer. Unahisi kwamba unahitaji familia na ni dada. Huwezi dada tu hivi hivi unaenda kumwambia kijana nakupenda tuanze kuoana. Labda kama malaika kweli ametokea, ila aje mara tatu akuthibitishie. Maana sasa ukifanya hivyo mwanaume anaweza kushtuka, kuna nini hapa? Lakini unaweza kumwambia Mungu, ikikupendeza hii miaka mitatu tangia tarehe ya leo ya maombi ya wanawake hapa Ushindi, miaka mitatu tangia leo, ikikupendeza, naomba niwe nimefikia lengo hili la hatua ya ndoa. Nakwambia Mungu anatenda hiyo. Huna haja ya kujilimit kwa sababu God is not limited with time. Mwambia kesho, nataka saa hii, saa hii. Japo unaweza kufanya hivi na akakujibu. Tuendelee kuomba. Na sisi tunaofuatilia online, Mungu awabariki, ya kwamba katika wakati huu mwambie Mungu kile unachotaka kukufanyie. Madaktari wamekuambia kwamba sasa tayari wewe ni wakufa, zinaonekana kuna changamoto ambazo tu ni hivi hivi na nini. Mwambie Yesu, ni kweli nitakufa hivi karibuni kama madaktari walivyoona, nikumbuke kwenye uzima wa milele. Lakini una uwezo wa kuniumba upya kama ulivyofinyanga udongo ukaweka machoni mwa kipofu kumuumba upya katika seli za macho, finyanga upya mwili wangu. Madaktari wamefanya sehemu yao, mwambie Mungu afanye sehemu yake katika specific prayer. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Asante Bwana Yesu kwa sababu watoto wako hapa kanisani na watoto wako kule nyumbani wanataja mahitaji yao. Wengine Bwana wamekuwa na wagonjwa wanaowauguza kwa muda mrefu, wakitamka neno kwa ajili yao, ninawaombea rehema. Wengine Bwana wamekuwa na miradi ambayo kulingana na uchumi wa familia ujenzi umechukua muda mrefu, na hata sasa wana malengo fulani ya kuendelea na hatua kidogo kidogo.
Ninaomba wanapotamka hayo, onekana katika uchumi wao. Wengine hapa Mungu wako katika kipindi cha kuomba msamaha, roho iliyoyeyushwa na uwepo wa Roho Mtakatifu, ambayo itaweza kusamehe wazazi wao, itaweza kusamehe wenzi wao, itaweza kusamehe watoto wao, ili umoja wa familia ukapatikane na kuwa imara. Maombi hayo mahususi ninayaombea rehema na neema itokayo mbinguni, onekana kwao. Baba, kuna wengine wanaomba kwa ajili ya elimu, wako kazini, wanaendelea kufanya kazi kwa juhudi, wanalipwa kidogo mbali na kazi kubwa wanayoifanya, na wanatamani kuongeza elimu ili kwenda sawasawa na mahitaji ya sasa. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba wakati kama huu mwakani, watoto wako wakawe vyuoni, watoto wako wakae katika elimu mbalimbali na kozi zitakazoongezea ufanisi kazini mwao na kwenye jamii yao. Timiza ikiwa yuko anayeomba kwa ajili hiyo. Baba, wengine wako mahususi kwa ajili ya afya ya familia. Kumekuwa na changamoto ya matumizi ya fedha kwenda katika matibabu na mambo mengine ya familia yamesimama. Ninaomba kwa maombi ya leo, geuza sasa mustakabali. Yale yaliyosimama kwenye familia yaende, mambo ya afya yasimame, maana umeleta uponyaji kwa watoto wako. Na neema ya Yesu itoshe kwa ajili ya kila mmoja wetu. Endelea kuhitimisha maombi yako mahususi. Endelea kuhitimisha maombi yako mahususi. Baba, mkono wangu umegusa sanduku hili, yako mahitaji ya watoto wako. Mahitaji yangu pia nimeweka humu. Mahitaji ya mke wangu ameweka humu, na ya kusanyiko hili takatifu. Walioko mbali hawaoni, hawakuweza kuamini, walioko mbali hawakuweka mahitaji yao ndani ya boksi hili, lakini wanafuatilia maombi haya. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba baraka na neema kwa ajili yao mbali walipo. Wiki hii tuliyoianza leo hadi Sabato itakapofika, kama ambavyo mtumishi wako Mama Ngesi ameshuhudia hapa jinsi ulivyomtendea mema, ninaomba tukasimame na shuhuda kwa utukufu wako katika jina la Yesu, amen. Kwa mwisho, kwa sababu ya wakati na tunaendelea kuomba na ni style yetu hii ya kuomba, ni mwanamke Mkananayo ambaye alijua ya kwamba Yesu alikuwa na uwezo. Ningetaja wanawake wengi ambao wanatupa msingi wa kuomba. Alikuwa anajua Yesu ana uwezo wa kuponya, lakini wakati huu Yesu hakuwa ameanza huduma nje ya Uyahudi. Akaenda mpaka kwa Yesu, na Yesu alipomtazama alijua kabisa huyu sio Myahudi. Kuna kituko hiki cha mfano huu pia kilitokea kwenye makambi ya mwaka huu. Hichi kisa kinafanana kabisa na kitu kilichotokea kwenye makambi ya mwaka huu. Mungu ametenda mambo makubwa sana. Yule mwanamke alipomwendea Yesu, Yesu alimuona kwa muonekano Myahudi na mtu wa mataifa walionekana. Yaani ni sawa na unavyoona Msukuma na Mmang'ati au Mmasai. Wayahudi walikuwa wanaonekana hivyo. Ni tofauti na sisi sasa, kwa mavazi yetu huwezi kudistinct. Lakini kama tungekuwa kama tulivyo kulingana na African tradition, hata hapa tungeona. Sijui Wapare huwa wanavaaje ili wagundue huko zamani. Lakini nikichukua mfano wa Wasukuma, Msukuma na Mmasai unamgundua, kwa sababu Wasukuma wana mavazi ya zambarau na bluu, na unaweza kukuta huwa wanavaa ni kina nani. Okay. Lakini Wamasai wanavaa lubega yenye draft nyingi. Okay, japokuwa hata siku hizi Masai imekuwa maarufu kwetu kwa sababu ni vazi unaloweza kuvaa na linatumika mahali kokote. Kuna hiyo anasema Masai imechukua ile nguo zao. Kwa hiyo Yesu kwa kumuona tu huyu mwanamke ilikuwa ni rahisi kumavoid. Nataka nikwambie, yumkini tu kwa kuonekana mahali fulani umekuwa avoided. Kwa kuonekana tu. Unaweza kukuta ungepata mtu wa kukuoa, lakini kwa kukuona tu kijana anaogopa. Sasa matawi ya juu haya na mimi siwezi kupanda kule. Kumbe amepanic tu. Ninaomba leo daraja linalokutenga na baraka zako likatwe kwa jina la Yesu. Mwanamke Mkananayo alijua, yes, my Christ and Savior is a Jew. I'm a Canaanite, but I will approach him. Wanawake ambao mnaogopa kwenda kwenye maeneo fulani kuomba ajira kwa sababu mabosi watawaambia Unasema unataka kazi? Kazi ipo. Uko tayari kupata kazi? Unajua kuna viongozi kazi ipo, lakini uko tayari kupata kazi? Si mnaelewa ninachozungumza? Usiogope. Yesu asimame katikati ya kutafuta kwako. You don't need to be abused. Unajua wanawake ni wahanga. Mimi huwa nasema sitanii wala si watu wanasema pastor ukisema watu nafurahi. Mimi namshukuru Mungu sio mwanamke. Yaani ninapomwangaliaga mke wangu hivi, sema Mungu ameniletea hapa huyu mama. Yaani huyu sijui hata nifanyaje. Na nilipokuwa darasa la 4 nilikuwa bado sijabatizwa, nilikuwa bado mtundu mtundu kidogo, hata nilikuwa nazichapa. Na siku dada fulani alifanya fujo, ilikuwa shule nimehamia ni mpya mpya tu. Kawa wananicheka, wana nini, wengine wananichezea chezea na nini. Na mimi mambo ya kukaa na karibu na wao waliokula tunda la uzima, najua wanaweza akakushawishi mambo ya hovyo. Kwa hiyo nilikasirika. Sawa, si walikula tunda Edeni yao. Nikajikuta nimenyosha mkono wangu kwa yule dada, akadondoka darasani saa 5 mpaka karibu saa 10. Nashukuru Mungu hizi shule za serikali walimu wanaweza wakaja kazini wasiingie darasani, mtajua huko mtafanyaje. Nashukuru Mungu siku hiyo ilikuwa nzuri, hakuna mwalimu aliyegundua. Kwa hiyo kengele ilipogonga ya kutoka nikaondoka, lakini nilikuwa nakaa pembeni naangalia. Wakaja kina dada wengine na kusema pale, wakamsaidia akanyanyuka. Hicho kitu kilinifundisha kwenye maisha yangu, mke wangu hata nije nifanye namna gani nimvute masikio au pua siku moja. Sio kwa sababu Biblia imekataza. Niliwahi kufanya tukio lililonifundisha ambalo sasa linanifanya hata nikiwa nimetofautiana naye mawazo nisimguse wala kufanya jambo lolote baya. Maana nafikiri hata hivi utampiga. Siku ndio niligundua mwanamke hana sehemu ya kumpiga ngumi. Japo siku hizi wanakula push up, wanapiga gym. Sasa ndio hii naona hiyo ndio inayoleta tofauti kidogo. Kina mama siku hizi sio wa kuwatania tania tu. Jamani, Bwana asifiwe. Wanao wamekubaliwa na Bwana. Lakini sio hawa wa kanisani. Jamani, Bwana asifiwe. Na maana wako tafu. Ndio maana hata ukienda jeshini wakiwa kwenye zile gwanda usilete mchezo. Unaweza kuchezea chezea kumbe umekutana na mwanajeshi aliyekula mafunzo vizuri. Kwa hiyo nasema nini? Kwamba kwa kuwa mwanamke usijiwekee kulialia tu, mimi mume wangu jamani, mimi watoto hawa jamani, ni no, hakuna barrier inayokufunga kumuona Mwokozi wako. Ndio maana hata leo umekuja, kama mume anakusumbua mwambie Mungu, umenipatia mume mwema, nisaidie. Lakini kama una maana kuna wengine pia kwenye ndoa hatujui uliingiaje. Unaweza kukuta umeingia sehemu sasa hivi ulikuwa wa Bwana au nilienda haraka. Sasa hayo maswali mengine ya kwako hatuyaingilii. Maana kuna wengine wanasema, Mungu nilienda haraka na nina cheti cha ndoa, ruhusu mume wangu alale. Hayo maombi yashindwe kwa jina la Yesu. Unaombea mtu afe? Muombe baraka, naomba Mungu akae katikati yako aondoe wigo wa mwanamke Mkananayo. Jamani, Bwana asifiwe sana. Akaomba. Sasa kitu cha pili ambacho tunamalizia tunaenda kuomba. Nataka niwaambie rejection. Ukikataliwa mahali, maisha ni magumu sana. Na ni heri sisi wanaume. Wewe mwanamke unaweza kukuta bado unatakiwa kujenga mkakati wako, na hasa huku mjini kina dada wengi wanasogea mpaka umri fulani ambao unaweza kugundua sasa asubiri mume atakujaje, anaendelea kupanga maisha yake pia. Na unavyofanya hivyo, omba pia Mungu akusaidie kupata mume mwenye misuli mikubwa ya kufikiri. Kwa sababu wengine akishaona una kitanda, chumba, unalipa kodi vizuri, Mungu amekubariki pia una gari. Kuna kina dada wengine wanaogopa hata kununua gari, anasema hili litaniondolea sifa. Nunua hata gari. Ukiona harusi imekaribia, uza vyote. Maana ukipata mume ambaye hajiamini, msaidie. Si ni sawa? Uza vitu vyote. Naambia tunaoana, sina chochote mume wangu. Ikiwezekana fanya kwa wazazi wako, usijenge nyumba ya siri siri, maana baadaye akikusumbua anaweza kuambia nina ya kwangu naondoka. Si ni sawa? Yaani fanya kitu. Anyway, sijui, lakini Bwana awabariki. Ninachotaka kusema ni kipi? Unaweza kukutana na vitu. Yesu akamwambia wewe ni Mkananayo. Si vema kuwapa watoto chakula, si vema kuwapa mbwa chakula cha watoto. Yaani wokovu kwa watu wasio Wayahudi sio sasa. Ni sawa na madaktari wameshakwambia wewe tayari una saratani ya kizazi, tukitoe. Waambia nashukuru kwa vipimo hivi, asante.
Naomba nipate muda wa kufikiri vizuri, nitarudi. Bwana asifiwe sana. Usiwe unakubali kubali tu. Bisha ili ukamuulize Mungu aliyekupatia uumbaji. Samahani naongea hivi kwa sababu wakati fulani tunashindwa kuomba. Niwaambie na mke wangu, maisha tunayoyaishi, our life is a testimony. Alitaka kutoa ushuhuda hapa, lakini kuna kitu fulani katika kuendelea, na nashukuru mama mchungaji akasema, nikasema kutokea kwa wachungaji tuna ushuhuda tayari. Jamani, Bwana asifiwe sana. Lakini hii imetusaidia kutulia na kuona Mungu anavyotenda kwenye maisha yetu. Niwaambie. Kwa hiyo hata nyinyi kina mama hamjakosea. Na kwa nini nasema hivi? Unashangaza kwa nini tunaongea na kujengea kitu ambacho, yani unapokwenda kwa Mungu. Kwa mfano hapa nimesema wanawake watatu wachache. Mungu akinisaidia nitaongeza idadi ya wanawake na nitakutumia katibu, utashare kwenye group la kina mama. Ili unapoomba jua uzoefu unaopitia kwa wakati huo na mwanamke gani alishinda, na mimi nashinda. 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 Kwa hiyo yule mwanamke akasema Bwana, hata mbwa wanakula makombo chini ya meza ya bwana wao. Mimi ni sawa ni mbwa. Unajua Wayahudi walikuwa wanaona watu wa mataifa mengine mbwa. Sawa na Wasabato tunapoona watu wasio wa Sabato kwamba Biblia hawaijui. Ni siku hizi tu tunaona kwamba Biblia hawaijui lakini wana watoto warembo. Kwa hiyo tunaenda kuwa. Yaani ni siku hizi tu ndio kidogo tumekuwa, yaani kuna vitu tunajifanya kukataa, kuna vitu tunavikubali. Nasema mabinti wasio wa Sabato hawa wanajua kupaka mafuta vizuri. Kwa sababu wa kwetu tunawafundisha not to be in the over extreme makeup. Naona kina dada hapo wamekaa wamepauka pauka. Upake pake na vya ziada. Nazoea pastor kama sipendwi niwe hivi hivi. Jamani, Bwana asifiwe. Na huyu ni rafiki yangu. Kama ambavyo vijana wa kanisa hapa wengi ni marafiki zangu. Na naweza kusema wote. Nawapenda na tunaombeana. Amen. Sasa vijana wanaweza kusema huyu hajapaka vizuri mafuta bado. Nafuata wale wanaopaka vizuri wa kule nje. Wanaoweka na ile ukifumbua macho mtu ukifumba jini. Sasa hivyo ni barriers ambazo hapana, it's never a limitation. Jamani, Bwana asifiwe. Sema hata mbwa anakula makombo. Sasa hivi nikwambie, inaweza kukua haya maombi yamekukuta wakati unapitia uzoefu mgumu wa kufanya maamuzi. Si ni sawa? Kwa sababu maombi ya mtu asiye haki ni chukizo. Nikwambie, kama uko hapa hujaoa au kuolewa lakini una mahusiano mabaya yale ya kupita pita, umeingia kwenye ndoa kabla hujaingia, hilo ni chukizo. Lakini niwaambie, mwambie Yesu, mwanamke Mkananayo alipata kibali hata kama hakustahili. Ninaomba ombi langu la leo, Yesu nisaidie. Yesu hana mabifu kama sisi ambao unashika la moyo, hata kusikia. Alafu mwambie unachotaka. Unajua Yesu alipomwambia hata mbwa anakula, akasema basi nenda, binti yako amepona. Yule mama alipofika nyumbani alikuwa mtoto anapiga piga, akawa amepokea uponyaji. Ninaomba shetani akae kimya kwenye mambo yako kama alivyomnyamazisha kwa mwanamke Mkananayo. Nzota, toa mkono kwenye shavu. Hata kama nikitoka Ushindi nitakuja kwenye siku ile nzuri kwa ajili ya baraka atakazo kutendea Bwana. Mungu atusaidie. Tunaenda kuomba sasa. Na huyu mwanamke Mkananayo ametufundisha mambo mazito magumu, lakini Bwana aliyatenda. Niliwaambia kwenye makambi Mungu alitenda kitu fulani kwa sababu tuliweka hema maalum la maombi. Kuna mtu mmoja akaomba appointment na wachungaji, akampatia nafasi, akaongea na wachungaji, tukaenda naye kuomba. Kesho yake akasema, Pastor, naomba tena kuombewa na wachungaji. Nikamwambia Yesu akiweka mtu huru anakuwa huru kweli kweli. Wewe unataka nini tena? Si ushaombewa, nenda kule kakae kule ufuatilie makambi. Akaenda akakaa, na hiyo tulikuwa tunawasiliana kwa baada ya ilikuwa ni facial and through an SMS. Nikaona message imeingia, kisa cha mtu aliyeponywa kwa kuguswa na kuambiwa unaona nini? Miti inatembea. Akaguswa tena. Akasema, Pastor, kama mtu yule alivyoguswa zaidi ya mara moja, ninaomba kuongea na wachungaji tena waniombee. Nikamwambia sasa hivi nenda nyuma ya hema. Nikamwambia na mchungaji Saguda, tukaenda nyuma ya hema.
Tukaomba naye na akasema sasa nina amani ninapotoa sadaka yangu ya shukrani kwa Bwana. Usiwe mtu rahisi rahisi. Hata mimi naweza nikakwambia kwenda ushapona, ukaona mbona bado kuna ombi lingine. Jamani, Bwana asifiwe. Hana aliambiwa umekunywa pombe wewe. Akasema sijalewa, najua ninachofanya. Kwa hata sisi watumishi kunaweza wakati fulani tukaongea kitu ukashangaa. Usinisikilize mimi kwa kila kitu. Nisikilize mimi na msikilize Bwana moja kwa moja. Jamani, Bwana asifiwe sana. Ndio. Ndio. Tunakujia Bwana, usitukatae. Tunapolia kwa Sara, naomba Pastor NGESSI uje. Pastor atakuwa okay. Kama atakuwa around, nilitamani kwamba tunapokwenda kuomba, Baba twakujia, usitugeue. Wimbo huu tunapoendelea kuuimba, endelea kuangalia kitu ambacho there are times we are denied. Mwanamke Mkananayo anatuambia usiwe mwepesi usiwe, sio kwamba uwe mbishi, lakini usiwe mwepesi kukata tamaa mapema. Mume tu hapo amekupiga piga mikwara na nini, sasa naenda kwetu. Wewe sasa mume wangu, sisi ni hata kifo kitakachotutenganisha. Najua jaribu limekuja, mambo ni magumu, lakini kwani tatizo ni lipi? Huyu mke wangu huyu, wakati ninaenda kwenye masomo, unajua nilifahamiana naye kabla sijawa na ajira, nikapata ajira TANESCO. Mungu akaniita nikiwa TANESCO tunapoandaa harusi yetu. Mwaka 2010 ingekuwa tufunge ndoa. Mwezi wa 7 ikawa naenda University of Arusha. Nikamuita. Nikamwambia, sasa rafiki yangu, tumeahidiana tutaoana. Tulifahamiana katika kipindi ambacho nilikuwa natafuta maisha. Mungu alinibariki nikawa na kazi. Kazi niliyokuwa nafanya na kazi nitakayokuwa na, unajua maisha ya wachungaji. Jamani, hata ninyi tunaofahamiana. Jamani, Bwana asifiwe. Unajua hata ninavyoonekana ni ushuhuda. Amen. Uzinduzi umeanza rasmi wiki iliyopita. Maana kwa miaka 5 sasa the storm is reaching to an end. Hallelujah. Unajua masomo yamekuwa yanatufanya kitu fulani, pastor. Nao ni ushuhuda, ule wakati wa ushuhuda umekwisha. Nimwambie Mungu anatenda mema. Kwa hiyo nikamwambia mke wangu, hakuwa mke wangu by that time. Nikamwambia umenifahamu maisha ya kichungaji haya unayajua. Ulinifahamu nikiwa artisan, ni fundi, pesa imo. Sasa naenda kwenye maisha ambayo umewahi kujua wachungaji, nyumbani kwetu kutakuwa na TV ya chogo, tutakuwa tunakula katika namna fulani ya kipato chetu, malezi ya watoto na maombi mengi. Hatutatakiwa kuwa watu wa kulalamika na kulialia, bali kuomba sana. Akawa ananisikiliza, nikasema lakini zaidi ya yote naenda shule miaka 3 na harusi yetu ilikuwa ni karibu, na sitaki kuweza kuchanganya mahusiano na shule. Yani kabisa, sasa nisije nikawa nachanganyikiwa huko alafu unaona mtu amemuhagi mtu huko naanza kufeli Greek. Nikasema mapema, nikamwambia naomba ukipata mtu wa kukuoa olewa. Ni mke wangu sasa. Aliniangalia na alinisikiliza sana. Nataka niwaambie usiache vitu tu hivi hivi. Tulia. Jamani, Bwana asifiwe. Tulia. Akaniambia sababu inaweza kuvunja mahusiano yetu out of time. Yaani bana kwamba utaniacha na hutaki. Na hiyo nilijifunza kwenye kitabu cha Kutayarisha Njia. Usipotezee mtu muda kwa sababu ya mambo yako au kuweka mambo ya siri. Kwa hiyo akaniambia sababu ukiondoa hiyo, kuna sababu nyingine inaweza ikafanya mahusiano yetu kuvunjika. Nikamwambia sina, na wewe unafahamu tumekuwa tunahusiana kwa uwazi, ni hiyo. Akaniambia ikiwa Mungu amepanga tuoane, nenda shuleni. Miaka 3 sio wakati kwa Bwana. Unajua nikafikiri hajaelewa. Mimi nikaondoka. Na kwa kweli mambo ya kupigiana simu, tulikuwa tuna chat wakati fulani mpaka usiku. Kuna wakati fulani mahusiano saa 6 saa 7 bado mnaongea. Nilikata, hakuna message, hakuna nini, maana hajaelewa. Na mimi nikiweka msimamo mnajua unitikisi. Sasa sikumpigia simu mpaka mwezi wa 3. Kina mama sikilizeni, usiwe mtu tu. Kuna wengine hapa unapitia mateso kwa sababu hukushindwa, ulishindwa kung'ang'ania na kuvumilia na kuongea na Mungu. Tulia hata kama moto unawaka kiasi gani.
Sababu ukipanic ukatoka ni wahanga. Kina baba sisi hatui wahanga kama kina mama. Nimewaambia pasa na ametufundisha. Jamani, Bwana asifiwe sana. Tulia, ongea na Mungu. Kwa sababu ukikosea usije ukapata shida ambayo kumbe ungetulia ukasema na Bwana. Sikupiga simu mpaka mwezi wa 3 mwaka mwingine. Siku hiyo kwa uchungu nilinunua vocha ya 500 kwa uchungu. Si watani. Unajua mnaweza msielewe kwa sababu hapa tunaunga bando na vifurushi. Ni sawa namfundishe mtoto sasa hivi kibatali, watoto wetu hawaelewi kibatali ila sisi tunakielewa. Nikanunua vocha ya 500 kwa uchungu. Na namba yake nilikuwa nimeikariri. Nawaambia sasa hivi sijakariri namba ya simu ya mke wangu. Yaani ukiniambia namba ya simu ya mke wangu lazima nichukue simu. Kwa sababu by that time we are not together. Now we are together. It's like when I need her, she's here. No, no, she's here. Na amenifanya hata sijakariri na namba yake ya simu kabisa. Na namshukuru Mungu kwa Google Mail kwa sababu haitapotea. Samani hiyo kitu unaweza kushangaa kweli password ya kali sijaikariri. Na sio yake tu, sina namba ya simu ya mtu kichwani mwangu. Tunaonana tu. Na nikiona sikuoni na kuombea. Kwa hiyo tunaunganishwa pamoja. Amen. Hata ya kwangu sijaikariri. Nimekariri moja tu ya Voda. Nyingine sijazikariri. Hiyo ni udhaifu. Sasa nikapiga simu. Nilipopiga ile simu ikaita. Niliikariri hadi sasa hivi iko kichwani. Haitumii ile namba. Ilipata sijui mashida gani na nini ya mambo ya mitandao, baadaye akachukua line nyingine. Namba ya Tigo. Nikaingiza simu yangu nikapiga. Unajua simu ikaita, ikapokelewa. Akasema, oh jamani, habari ya siku? Akasema ni nzuri. Mnaendeleaje na masomo? Akasema Mungu ametubariki. Akasema nimekukumbuka leo nikusalimie. Mnaendeleaje huko Kibaha? Akasema hatujambo. Kwa kweli Mungu ni mwema. Mungu akutetee. Akanitia moyo kwa maneno machache. Nikakata. Unajua ile simu iliniumiza sana. Nikasema katika mahusiano na hatua tuliyoifikia, huyu mtu angekuwa na sababu za msingi za kuniuliza, yani leo ndo umenikumbuka, kipindi chote hukunitumia message. Yani badala ya kulaumu na kuniambia vitu fulani hakutamka. Nikasema Mungu, ninaishi maisha ya shida hapa chuoni, lakini kila wiki nitajitahidi kuwasiliana na huyu rafiki yangu. Mpaka tulipotoka mwezi wa 7 nimemaliza shule tu. Pap, mwezi wa 7 huo huo ni kuoa haraka. Na nashukuru Mungu mwezi wa 7 huo huo nikapata kazi. Nikapangiwa kituo cha kazi. Kulikuwa kuna, yani nilikuwa nimemaliza shule mwezi wa 7, nikaoa mwezi wa 7, nikapangiwa kazi mwezi wa 7. Kwa hiyo nashukuru Mungu sana. Kina mama, tulia. Ng'ang'ana na Mungu. Mwenzi wako amefariki, tulia. Najua kuna machungu na uzoefu utapitia wa pekee, ng'ang'ana na Mungu. Haijalishi ni aspect gani, mabinti wa Yesu, tulia, ng'ang'ana na Mungu. Na nawaambia maombi haya ya kina mama, Mungu atatenda makubwa. Ili ombi tutakwenda kupiga magoti. Kama afya yako bado inaweza, piga magoti. Na sisi tutapiga magoti. Kama kuna mtu ataweka karatasi yake kwenye hii box, put it here. Mchungaji Ngesi ataenda kuomba rehema na neema. Anaweza kutaja au asitaje jambo ambalo wewe umeliombea, lakini Miriam taught us how to pray. Hana ametufundisha jinsi ya kuomba. Huyu mwanamke Mkananayo ametufundisha jinsi ya kuomba. Na hata mnaotufuatilia kwenye mtandao wetu wa YouTube, hapo ulipo, kama unaweza kupiga magoti, piga. Kama unaweza kuingia ndani ya chumba chako, ndani, it's a weekend today, awaage watoto wako, ingia chumbani kwako, omba. Au kama uko sebuleni, ita, acheni shughuli kwa muda, kwa wakati huu, pigeni magoti hapo. Wakati mtumishi wa Mungu anaomba, na ninyi ombeni hapo mlipo. Nawaambia Mungu anaenda kutenda jambo la pekee kwa ajili yenu. Anaenda kutenda jambo la pekee kwa ajili yetu. Pastor Ngesi.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu uishie juu mbinguni, Tunakushukuru sana wakati huu mzuri ambao umetupatia, lakini pia tunashukuru kwa fursa ya kukuomba wewe, kwa sababu umesema ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtaona. Na kwa sababu wewe si mtu hata useme uongo, asubuhi ya leo jambo la kwanza kabisa tunaomba utusamehe dhambi zetu, ili maombi yetu, sala ziweze kupata kibali machoni pako. Lakini Bwana, tunakushukuru sana kwa ahadi ambazo umezitoa katika neno lako, na tunashukuru kwa ajili ya Miriam, mwanamke yule Mkananayo, Hana, jinsi walivyokuomba, na we Mungu unayesikia maombi ukasikia maombi yao. Bwana, asubuhi ya leo tunakuita tukiwa tumekusanyika hapa katika kanisa la Ushindi, tunaomba neema yako na rehema zako zikaweze kuwa juu yetu. Kila mmoja wetu anapomimina moyo wake mbele zako, e Mungu mtakatifu, naomba ukatutendee sawasawa na mapenzi yako. Siku hii ya leo ambayo tumeidevote kuongea na wewe Bwana, tunaomba ukatupatie kicheko. Kila mmoja ambaye anaumimina moyo wake mbele zako, hebu umkumbushe kwamba siku hii ya leo kama tulivyofundishwa na mtumishi wako, kwa jambo fulani mahususi ambalo tunaliombea leo, tunaomba Bwana kafanye kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Hatuna shaka na wewe kwa sababu umesema ya kwamba utatutendea hata zaidi ya yale tuliyoomba. Wapo wanaotufuatilia katika mitandao na tunaungana nao katika kuomba. Mungu wetu, ikiwa ni magonjwa ambayo yamewashika watu kwa muda mrefu, leo tunaomba ukayafungue. Watu wako wanapitia changamoto ngumu ya namna yoyote ile, tunaweza tusizitaje hapa, lakini Bwana wewe unayejua na kusoma mioyo yetu na kujua mwisho tangu mwanzo, ukatutendee sawasawa na mapenzi yako. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu wetu, na asante kwa kuwa umesikia. Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen.
Anisikiaye aliye yote, sana litangaye wajue wote duniani kote.
Neno apate
Tuketi. Atakaye na aje, ni atakaye, ni atakaye, kwani hata bara na litangaye, ni Baba mpenzi alinganaye, atakaye na aje. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Daima haijalishi kwamba uko kwenye wakati ya imani iko chini, wakati imani iko juu, wakati wa kukata tamaa, muone Yesu akiwa ananyosha mkono wake kwako wakati wote. Hajawahi kutuacha. Wakati unapotii maagizo yake kupitia Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Wakati ukijaribiwa na kufanya makosa, anatoka ndani yako na kuwa kando yako. Na hiyo ndiyo neema itolewayo bure, ili tusiogope na kusema Bwana, hukuniwekea mazingira ya kuokolewa. Nataka niwaambie kina mama, hata kama hii ni session inayoenda karibu na mwisho wa huduma zetu, daima muone Yesu aliye rafiki kando yako. Kina dada, daima muone Yesu aliye rafiki kando yako. Mimi wanaenda makambi mbali wakati mke wangu hata hajui, na naweza nikakaa muda mrefu, najua mke wangu hayupo, lakini Yesu yuko kando yangu. Kwa hata nikiwa naongea na kina mama na behave, najua kuna watu wanaoniona na kuna huyu asiyeonekana ambaye he is monitoring my ways. Nampenda Yesu anayetupa mahitaji yetu na afikie mahitaji yetu kwa jina la Yesu, amen.
Haleluya. Haleluya. Mnasemaje kwa neno la mchungaji wetu? Basi tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo. Tunafikia mwisho.
Ni mambo gani ambayo tunapaswa kutoka nayo katika siku hii ya leo ya msingi sana? Jambo la kwanza, kama mwanamke, hakikisha una connection na Mungu. Haleluya. Haleluya. Unajua mara nyingi tunatafuta connection na watu wakubwa, tunatafuta connection na watu maarufu na watu wa maana. Na kwa kusema hivyo haimaanishi kwamba usiwe na connection nao. Hapana. Hao unaweza kuwa na connection nao, lakini jambo kubwa kuliko yote, tafuta connection na Mungu wa mbinguni. Ukiwa na muunganiko na yeye, Mungu atakusaidia. Mungu ataongoza mapito yako. Mungu ataongoza njia yako. Haleluya. Tena anasema njia ya wenye haki itakuwa nyeupe kama mchana kweupe. Kwa hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, hakikisha unakuwa ni mtu wa maombi. Muunganiko wetu na Mungu unaunganishwa naye kwa njia ya maombi. Maombi yako binafsi kama mwanamke, hakikisha unayafanya. Hapa siongelei maombi ya familia, maombi yako binafsi. Kuna vitu ambavyo utapaswa uombe hata mme wako asisikie. Vile ambavyo unavizungumza ni wewe na nani? Na Mungu tu. Hakikisha unakuza maombi yako na Mungu. Unafanya maombi, mahusiano yako na Mungu kwa kufanya maombi yako binafsi. Lakini jambo lingine, kama mwanamke, tumeona mwanamke ana nafasi kubwa katika familia. Hakikisha unasimamia maombi ya familia yako. Familia yako, kusanya mtoto wako, mume wako, wanafamilia, fanya maombi, kwa sababu mvuto wako ni wa maana unaoweza kuhakikisha wanafamilia wakaunganika na Mungu. Jambo la tatu, kama mwanamke, hakikisha unashiriki katika kazi ya umishonari. Haleluya. Yesu ametupa kazi na ametupatia kazi ya kufanya kama wamishonari. Nini ambacho tunapaswa kukifanya? Biblia inaeleza ya kwamba kila mmoja ana sehemu yake. Wewe kama mwanamke, mimi kama mwanaume, yule kama kijana, yule kama mama, yule kama baba, kila mtu ana sehemu yake. Na alisema katika Yohana 17 mstari wa 15, anasema mimi siombi ya kwamba uwatoe wapi? Duniani au ulimwenguni, bali uwalinde na yule mwovu. Kwa hiyo tuko duniani tunalindwa, na tunapolindwa ili tutimize wajibu wetu ambao ni kazi ya Bwana. Haleluya. Kwa hiyo Yesu anaporuhusu uwepo duniani au uumwi, tumesikia shuhuda za watu kuumwa, haujafa, sijafa, watu wengi wanakufa. Je, unaishi tu ili uwepo? Hapana. Mungu ametuweka duniani kwa ajili ya kazi yake. Kwa hiyo katika kushiriki kazi yake, wewe una sehemu. Una sehemu. Kuwa mwaminifu katika matoleo, toa zaka na sadaka. Haleluya. Shiriki katika shughuli za uinjilisti kwa sehemu yako. Fahamu vipawa vyako. Kila mtu ana kipawa chake. Roho Mtakatifu anatoa vipawa. Haleluya. Ni mshukuru sana Mungu kwa ajili ya huyu dada. Hebu mpeni amina. Huyu kajua kipawa chake na engo yake anaikuza. Haleluya. Anapiga. Esther, Mungu akubariki sana. Anasimama hapa anatuongoza kuimba. Na wewe una kitu ambacho Mungu ameweka kwako kwa ajili ya kazi yake. Haleluya. Moja kati ya vitu ambavyo shetani anaweza kufanikiwa kuvifanya ili kanisa lisiwe vibrant ni kuhakikisha anawafanya watu wasijue vipawa walivyopewa. Biblia inaeleza Yesu alivyopaa alitoa vipawa. Waefeso 4 mstari ule wa 11, wa 10 na kushuka pale. Kila mmoja alipewa cha kwake. Kama wewe ni mwalimu, kama wewe ni cha ukarimu, kama ni huduma, kama ni uongozi, kila mmoja hakikisha unafahamu kipawa chako. Haleluya. Na kwa kukifahamu ukakifanyia kazi, Biblia inasema wale ambao walifanya hivyo, saa itafika Yesu anasema ingieni katika raha ya Baba yenu ambayo amewaandalia tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Mungu atusaidie, Bwana atubariki, na maombi ya siku ya leo yakawe ni ushuhuda katika maisha yetu ya kwamba Mungu alisikia maombi yetu. Niwaalike tusimame.
Twapanda mapema na mchana kutwa, mbegu za fadhili hata jioni.
Hata jioni twangojea sasa siku ya kuvuna, tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno.
Twangojea sasa siku za tutashangilia wenye mavuno, wenye tusivute, twapanda mwangani
Na kwenye kivuli tusishindwe na baridi na pepo. Punde itakwisha kazi yetu hapa, tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno.
twapanda kwa Bwana,
Twapanda kwa Bwana mbegu kila siku, tujapoona tabu na huzuni, tuishaposhinda atatupokea, tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, oh, wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, oh, wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno.
Haleluya!
Amen.
Bwana atufanye kuwa watu wenye kushangilia.
Amen.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, mtakatifu ishie juu mbinguni, tunashukuru sana kwa fursa hii adimu ambayo umetupatia siku hii ya leo, programu iliyoandaliwa kwa ajili ya kuliitia jina lako na kukuomba. Tunashukuru sana Bwana, jina lako litukuzwe. Tumesikia hapa neno lako likihubiriwa kwetu, lakini tumesikia shuhuda kutoka kwa watu wako, na kama ambavyo mama alisema hapa asubuhi ya kwamba leo ni siku ya kuomba, tutaandaa siku ya kushangilia na kushukuru. Asante kwa kuwa umetutendea sawasawa na mapenzi yako. Maradhi yameondolewa kwa jina la Yesu. Wale waliofungwa na nguvu za giza, Yesu umetufungua, jina lako litukuzwe. Na wale ambao wamekuwa na maisha magumu katika uchumi wao, Baba, asante kwa kuwa umefungua akili zetu na kutuonyesha njia ya kufanya ili maisha yetu yakaimarike, tukategemeze kazi yako na familia zetu. Tubariki sasa tunapomaliza huduma hii. Neema yako ikadumu kuwa na kila mmoja wetu. Bariki mchungaji wetu Pastor Baraka pamoja na familia yake, na zaidi Mungu wetu, bariki kundi hili zuri la wanawake wa Adventista katika kanisa hili la Ushindi, na si hapa tu, wanawake wa Adventista ulimwenguni kote. Wabariki kwa neema yako, kwa kuwa tunaomba kwa jina la Yesu Mwokozi wetu, amen. Bwana atubariki.
Namba 26.